Wananchi pale hospitali Kilifi County Referral wakifika, hawafiki kwa matibabu, wanafika kwa kungojea vifo vyao. Wengi wanakufa pale na hawafi eti kwa sababu gani? Ni sababu hawapati matibabu.
Hali ya Kilifi County Hospital na services zake ni mbaya mno, mbaya sana, mbaya zaidi kuliko hospitali zote Kenya.
Hivi tunavyozungumza, kuna visa vingi sana vya watu wamepoteza maisha kwa sababu ya uzazi. Je, tutakuwa tunaenda mbele ama tunarudi nyuma? Ndio maana leo nazungumza na uchungu sana. Maana hata mimi huwa nafikiria ni ngezi mwana mwingine, lakini vizani kwani. Maana wazazi ama kina mama wanabeba ujauzito miezi 9 na hali ngumu sana. Yaani hivi sasa tumekosa wataalamu wa kuweza kusaidia kina mama wakaweza kujifungua kwa njia nzuri na tukaepukana na hali hizi za vifo vya wakati wa uzazi. Tukiwa hapa leo sehemu za Kaereni kuna mama anazikwa. Mama huyu anazikwa kwa sababu aliaga wakati wa uzazi. Tukiwa hapa leo kuna mama sehemu za Majivuni jana ameaga na mtoto wake kwa sababu ya uzazi. Juma lililopita kulikuwa na kesi nyingine Malindi, na kuna kesi kadha wa kadha ambazo zimefuatana. Tatizo liko wapi? Kwa hivyo leo nikiwa hapa nazungumza na uchungu sana.
Saa hii hapa tuko wagonjwa kama wanne, na vitanda zenyewe zile ziko pale, zile mashine ni vitanda tatu peke yake, lakini hata hizo tatu hakuna ile inafanya. Sasa wao madaktari ambao wako pale wanasema wa reschedule ile vile vile wametupanga kuja hiyo matibabu.
Safari imefupishwa, siendi Malindi, ni hapa. Na katika hapa ilianza mwaka jana mwezi wa 10 ndio dialysis machines zililetwa hapa Kilifi Referral Hospital. Nimefurahikia sana. Lakini ilipofika tu Disemba mashine moja ikaanguka. Sasa hivi tunang'ang'ana na mashine mbili na watu ni wengi. Na leo zaidi zote tatu hazifanyi kazi.
Na ukija ukiuliza katika katiba ya Kenya, serikali inaambiwa ina haki ya kulinda mali na mwananchi.
Kala kama na vipanga zote ugavana kwenda mimi bei. Kuna magavana wa kina mama wanafanya vizuri katika kaunti zao. Tumwachie kina baba wanatusumbua. They are not working. Maka kinyume nyume, Mbeyu, mimi Mbeyu. Qualification niko nazo, experience niko nayo, kina mama kina baba msikie vizuri na vijana. If they don't work well, nitakuwa kwa ballot paper. Na si tishiki wenyewe wamepanic huko, alisikia imeandika kwa status. Na nitazungumza niseme ukweli, kala kinakoseka Kilifi maana kosekerwa ndanena. Hello? Kala vina ukuluma unaona majibu ambiri atoka Kilifi. Hatutanyamaza ati tu kwa sababu ni kiongozi ni moche. Mimi Mbeyu